Tuhuma zinazomuhusu aliyekuwa mume wa Esma Platnumz MSIZWA kutembea na mke wa RicardoMomo Malaika zimekuwa ni kubwa sana, na hii ni baada ya Esma mwenyewe kulizungumza hilo na kuthibitisha kwamba MSIZWA amewahi kutembea na Malaika ambaye huyu ni mke wa RicardoMomo. Sasa hapa nakuletea majibu ya RicardoMomo juu ya kile ambacho amekizungumza juu ya hili, kwa sababu tunaelewa kwamba ilikuwa ni issue kubwa sana. Kwa hiyo leo kupitia show ya Mashamsham pale Wasafi FM, RicardoMomo amelijibu hili ambalo pengine wengi walitamani kusikia kwa upande wa mume ambaye ni RicardoMomo atazungumza nini.
Mimi nakupenda mume wangu.
Sasa usijali.
Wamejaribu kututenganisha lakini hawajafanikiwa.
Nisikilize basi kwanza. Hata jazi basi.
Acha jazi.
Acha haya, twende kwa zingizi sasa.
Basi basi Haya, ngoja nikwambie kitu kimoja Juma. Unajua mapenzi kanavyomfundisha mtu gari vile. Mtu kumfundisha gari, utamwambia akamate usukani, angalie kioo mbele, akanyage breki na akanyage mafuta. Lakini kuhusu kukwepa mashimo au kuruka tuta ni akili yake mwenyewe.
Hiari yake
Sasa watu wengi walivyo wanataka kila mtu vile ambavyo avyopitia yeye kwenye mapenzi, basi anaamini na wewe pia unapitia njia ile ile.
hiyo hiyo.
Mimi Juma, mke wangu, labda nikupe historia fupi tu. Mimi mke wangu au ni mwaka wa 6 au nipo naye katika mahusiano. Before sijamuoa, sikukurupuka, nikaa mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Mwaka mmoja mimi mke wangu ndo nakuja kumuoa ndani ya mwaka huu mmoja. Namuoa mke wangu nipo naye ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kabla sikumuoa nilivitambua, nilivijua tabia yake, mwenendo wake Dida, mpaka nafika tu kufanyaje kumuoa. Kwa nini umeniambia maneno yote ya Mungu lakini bado upo vizuri?
Bado uko vizuri eh.
Unajua ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Upo vizuri? Ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Mungu atakuadhibu kwa sababu ule unayemfanyia hana makosa na wewe. Na huuni ukiufanya ndani ya familia hauna vificho. Upo vizuri eh? Kesi kubwa ambayo nihukumu mke wangu nilikwambia hayo South Africa. South Africa Dida, nilikataa kwenda mimi mwenyewe. Kwenda naye huyu nilikataa mimi mwenyewe. Aitaka kwenda akafate mzigo, ulikuwa lipstick sui na maki sui na nini zile afate pamoja na nguo baadhi.
Mac Foundation na Mac Origin.
Nikamwambia mke wangu mimi na segment yangu ya mzee wa Kudele, kuna mdhamini ameingia, kwa sitoweza kwenda kwa sababu natakiwa kila siku asubuhi ni uwai.
Hapo baada ya wiki 2 tumetoka Dubai.
Ushaona nzuri? Tulia tena hapo baada ya wiki mbili, afu baada hapo alikuwa kwanza anaumwa wiki moja kabla. Akamwambia yangu naomba nisaidie mimi nisikie vizuri, naomba nipeleke tu kule naumwa. Kule ukampa mtu vitu afu ukiwa umetoka kwenye maradhi. Mtihani huo, utakuwa na roho ngumu. Nikamwambia mke wangu wewe nenda, tutawasiliana. Ukifika kule tutawasiliana tu, ila kule unapokwenda yupo nani ambaye atakupokea? Kuna kijana mmoja mshikaji wangu anaitwa Emily, yupo kule South Africa. South zina watu wengi alhabibi. Alafu pia kuna mama mmoja anaitwa Mama Maua, mwanae anaolewa wiki hizi. Mama Maua alikuja hapa nyumbani kwangu mimi.
Anaolewa leo.
Alikuja na mizigo hiyo, ambaye akasema na mwanangu yule yupo ambaye ndio atakayempokea Mariamu, na anampokea, anatoka hapa Bongo, ilikuwa mchana, anatoa Rwanda tikiti yake saa 7 usiku. Mimi najua hizo habari. Upo vizuri eh? 7 usiku anatoa pale, anaingia South Africa saa 12 alfajiri. Mimi najua hizo habari. Anaingia South Africa 12 alfajiri, anapokelewa na ule mtoto, wanipiga mimi simu. Anakwenda, nikamwambia sasa unakanyo, utakaa sasa mimi kukaa kwa mtu. Akaenda kupanga apartment za Rumi. Huyu Rumi huyu jamaa huyu.
Yeah.
South Africa, mfupi mweupe yule. Apartment za nani? Za Rumi. Mimi najua hiyo kitu. Na unafikiri unajua mtu na mke wake inapokuwa mawasiliano. Sasa hivi wewe mwanaume utosheke na ushahidi gani mwingine?
Alafu mimi nimesafiri mwezi wa 9.
Subiri kwanza, wewe tulia, kaa kimya.
No, mimi nimesafiri mwezi wa 9 tarehe 27.
Mimi na
Nimerudi tarehe 5 mwezi wa 10. MSIZWA yeye alikuwepo hapa Tanzania. Mimi nafika dukani kwangu. Jana yake sijui alipita maeneo ya pale kwa mujibu wa msichana wangu wa dukani.
Momo, cha kumalizia kama mwanaume tuache na hizo story zote, kumaliza huu mzizi, tushasikia ya mkeo.
Yani labda nikwambie kitu kimoja.
Nini ambacho unakizungumza? The switch tayari.
Mimi hiyo hukumu iliyotoka kwangu mimi sikuithibitisha wala sikuiamini. Mimi mke wangu sijagombana naye, mke wangu bado nipo naye. Mke wangu kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 76, sasa zimezidi mpaka 100. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu mimi najua hukumu ya zina. Zina mtu mshiki kwa maneno.
Zina mtu ushiki, zina, kesi ya zina ni ushahidi ambao anatakiwa mtu uthibitishwe. Na kingine hekima ikuweza kutumika. Unajua hii kesi ya zina ni ya mke wangu mimi ambaye ni ndugu wa kwenye familia. Jambo kama hili kabla alikufika kule kuna hekima ingetumika. Upo vizuri eh? Lakini haikutumika hiyo hekima. Sasa mimi nita accept vipi hivyo vitu niseme kwamba ni accept tu? Kwa ndio maana anapozungumza maneno yake kwamba kuna mambo yao ya kirafiki, mambo yao ya kichuki, unaweza ukaaccept. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni jambo kweli la kinaniliu, mtu ungekuja kusema bwana, kuna 1 2 mpaka 4 momo ike mimi siyapenda kile kimetokea, si ndio? Juma mambo ngapi si huwa tunafanya hivyo, tunaongeaga hivyo. Mimi ningesema kuna hiki kweli, mimi mke wangu huyu, huyu ni familia yangu ina mudu wote huyu. Huyu familia yangu anataka kumtumisha maji, amtekesha maji, anateka maji huyu na sababu hili ni agizo langu, mimi nishamwambia. Chochote ninachoambiwa katika familia yangu kifanye. Huyu shahidi, najua mimi shahidi kabisa. Wanamudu, hamna mtu ambaye amudu, wanamudu kwa chochote kile. Na mimi pia mtoto, na mimi pia nipo ndani ya familia namudiwa. Kwa tukio kama lingekuwa limetokea, ilikuwa lazima ningekaa familia na lingeelezeka na kweli tungeupata. Ila kwa kuwa mtu ana ushahidi kabisa ambao wanao, huyu mimi nimemuoa Kiislamu na dadangu mimi aliolewa Kiislamu, si ndio vizuri? Na hukumu yake ni ndani ya ndoa ni mtu amezini na nani? Na mume wake, si ndio? Na huyu mke wangu mimi amenicheat mimi ndani ya ndoa yake. Ili jambo liishe, kila mtu limsafishe, ipatikane shahidi, shekhe uje na masafu. Sisi ni Waislamu, watu waapie, yani tusipindishe maneno, watu waapie.
Tuwape, tuwape, tuwape.
Mimi nina ushahidi ya 1 2 3 4, msafu hapa, mimi naapia.
Yani tuwape.
Kama ni kweli basi fulani nimekuta, kama ni uongo basi huyu nimekuta. Hilo ni kitu cha maana na cha msingi kabisa.
Inshallah jamani, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa njema jamani.
Okay. Hiyo sasa mkeo, nini ambacho unakizungumza?
Yani labda nikwambie kitu kimoja.
The switch tayari.
Mimi hiyo hukumu iliyotoka kwangu mimi sikuithibitisha wala sikuiamini. Mimi mke wangu sijagombana naye, mke wangu bado nipo naye. Mke wangu kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 76, sasa zimezidi mpaka 100. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu mimi najua hukumu ya zina. Zina mtu mshiki kwa maneno. Zina mtu ushiki. Zina, kesi ya zina ni ushahidi ambao anatakiwa mtu uthibitishwe. Na kingine hekima ikuweza kutumika. Unajua hii kesi ya zina ni ya mke wangu mimi ambaye ni ndugu wa kwenye familia. Jambo kama hili kabla alikufika kule kuna hekima ingetumika. Upo vizuri eh? Lakini haikutumika hiyo hekima. Sasa mimi nita accept vipi hivyo vitu niseme kwamba ni accept tu? Kwa ndio maana anapozungumza maneno yake kwamba kuna mambo yao ya kirafiki, mambo yao ya kichuki, unaweza ukaaccept. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni jambo kweli la kinaniliu, mtu ungekuja kusema bwana, kuna 1 2 mpaka 4 momo ike mimi siyapenda kile kimetokea, si ndio? Juma mambo ngapi si huwa tunafanya hivyo, tunaongeaga hivyo. Mimi ningesema kuna hiki kweli, mimi mke wangu huyu, huyu ni familia yangu ina mudu wote huyu. Huyu familia yangu anataka kumtumisha maji, amtekesha maji, anateka maji huyu na sababu hili ni agizo langu, mimi nishamwambia. Chochote ninachoambiwa katika familia yangu kifanye. Huyu shahidi, najua mimi shahidi kabisa. Wanamudu, hamna mtu ambaye amudu, wanamudu kwa chochote kile. Na mimi pia mtoto, na mimi pia nipo ndani ya familia namudiwa. Kwa tukio kama lingekuwa limetokea, ilikuwa lazima ningekaa familia na lingeelezeka na kweli tungeupata. Ila kwa kuwa mtu ana ushahidi kabisa ambao wanao, huyu mimi nimemuoa Kiislamu na dadangu mimi aliolewa Kiislamu, si ndio vizuri? Na hukumu yake ni ndani ya ndoa ni mtu amezini na nani? Na mume wake, si ndio? Na huyu mke wangu mimi amenicheat mimi ndani ya ndoa yake. Ili jambo liishe, kila mtu limsafishe, ipatikane shahidi, shekhe uje na masafu. Sisi ni Waislamu, watu waapie, yani tusipindishe maneno, watu waapie.
Tuwape, tuwape, tuwape.
Mimi nina ushahidi ya 1 2 3 4, msafu hapa, mimi naapia.
Yani tuwape.
Kama ni kweli basi fulani nimekuta, kama ni uongo basi huyu nimekuta. Hilo ni kitu cha maana na cha msingi kabisa.
Inshallah jamani, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa njema jamani.
Okay. Hiyo sasa.